Ni Simba ya Abdelhak Benchikha inaendelea kuonyesha kile ambacho walitamani kuwa nacho wekundu wa Msimbazi Simba. Hatimaye ushindi wa magoli 3-0 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam mbele ya wanankurukumbi Kagera Sugar unawafanya Lunyasi wanakwenda mpaka katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wakiwa alama mbili nyuma ya wanaoshika nafasi ya pili Dar es Salaam Young Africans. Karibu tuzungumze na Baby Mary, yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari ameshuhudia Simba ya Benchikha kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Mlikuwa mnaishuhudia tu Simba ya Benchikha kule nje nje, sasa ndani mmeiona.
Yeah, tumeiona.
Enjoy. Furahia.
Yeah, tumefurahi, tumeenjoy. Umekuwa ni mwanzo mzuri kwake kwenye ligi ya NBC Tanzania Bara.
Sawa sawa.
Nafikiri ameingia akaanza na mechi za Champions League, lakini leo hii tumeweza kushuhudia mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera. Japo kipindi cha kwanza hakikuwa bora sana. Mwisho wa siku tukaja kufurahia mchezo, tukaenjoy, tukapata ushindi wa magoli 3. Kwa hiyo nimeona kama ni mwanzo uliokuwa mzuri na mwendelezo kuelekea kulichukua kombe hili, kwa sababu sio kulitetea, sio letu, alikuwa letu ya misimu miwili tulishawaachia, kwa hiyo tunaenda kuwanyang'anya upya.
So lenu mnaenda kuwanyang'anya sasa. Kwa namna ambavyo umeona namna mabadiliko aliyofanya mwalimu Benchikha kwenye kikosi chenu yanaleta matumaini makubwa.
Ya, matumaini makubwa kwa sababu na kikubwa kwanza nimegundua mwalimu ana akili kubwa na hata wachezaji wanavyocheza pia anazidi kuwaelekeza. Wewe mwenyewe unaona kuna muda tumepata kona nyingi lakini tulikuwa tunashindwa jinsi gani ya kuzitumia. Mwisho wa siku anawaelekeza kabisa, ombeni mpira. Yaani kona ikipigwa ombeni, zishapigwa kona nyingi za indirect lakini hatujaweza kuwini nazo. Kwa hiyo nenda kaombe mpira. Na umeona Mohamed Hussein kaenda kuomba mpira, kapiga free kick kitu goli. Kwa hiyo nafikiri ni mwalimu ambaye ana mbinu nyingi, lakini pia kikosi anazidi kukielewa taratibu. Leo unaona kabadilisha mfumo wa mchezo, kaanza na Jenerali, lakini mwisho wa siku Baleke akaja kaingia sabu, Onana sabu. Leo ameanza na viungo wengi. Mimi mwenyewe hata sikutarajia kumuona Saido, kumuona Chama, kumuona Ngoma, kumuona nani Kanuti, kumuona Mzamiru. Walikuwa ni viungo wengi ambao hatukutarajia, lakini mwisho wa siku sabu zake zikaja zikazaa matunda. Hakuna aliyetarajia kama John Bocco leo anaweza kaingia na akaweza kufunga goli. Lakini mwisho wa siku yeye aliona kuna kitu gani kimemiss kule mbele. Kwa hiyo akaona afanye ile sabu ya mwisho na sabu ambayo ilizaa matunda kiukweli.
Walisema ni wazee wachezaji wa Simba.
Mimi nafikiri wachezaji wa Simba sio wazee, lakini lazima tutambue kwanza katika vilabu vya hapa Tanzania vinavyoshiriki NBC Tanzania Bara, timu yenye wachezaji walikuwa wazuri na bora na wachezaji wa Simba. Ni mistake tu ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinatokea, nafikiri kutokuwa na muunganiko, fitness inakuwa chini sana, lakini wewe mwenyewe unaona kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuimarika, kadri wanavyozidi kucheza mwenyewe unaona yani kuna kitu fulani kinazidi kubadilika, ile performance inazidi kuchange taratibu taratibu. Kwa hiyo ni swala la muda. Leo hii tumepata matokeo mbele ya Kagera, Kagera ambaye anatusumbua sana. Mara nyingi tukienda kwake sometimes tunapoteza kabisa, saa nyingine tunasuluhu, yani ndio anakuwa ni matokeo yetu nyumbani kwake, lakini tukirudi hapa tunamuini, lakini sio kwa magoli mengi sana. Leo hii tumepata ushindi wa goli 3. Kwa hiyo tunaona ni mwendelezo mzuri, kocha anazidi kukielewa kikosi chake na kuzidi kukipangilia bora.
Pana shaka tunaweza kuthibitisha kwamba Robertinho kuna mahali alikuwa anafeli kwenye Simba hii.
Ya, nafikiri sio kuna mali alikuwa anafeli, kila nyakati na zama zake. Hizi ni zama za Benchikha, kwa hiyo mwache enjoy soka la wachezaji wa Simba.
Kwa muda mfupi unajua amebadilisha timu ambayo ilikuwa inacheza inaitwa Pira Kokoto lile ambayo nilikuwa nasema tutacheza hivyo hivyo hata kama hatufurahii lakini hivyo hivyo tunashinda.
Na ukizingatia leo dakika za mwisho nimeliona pira kokoto kweli, ile pira gwaride, yani lenyewe lenyewe. Yaani unaiona hii ndio ile Simba tunaoitambua sisi. Lakini mwisho wa siku ndio maana mimi nasema kila kocha na zama zake. Alikuwa Robertinho, pengine kuna mbinu fulani ya kuendana na wachezaji. Leo kaja Benchikha ana mbinu fulani za kitofauti. Wachezaji wamekuwa fiti, wanazidi kuonyesha kitu walichokijaliwa. Na pili tunaelekea dirisha dogo, yeye mwenyewe ataona ni sehemu gani inakuwa ina mapengo, ni sehemu gani inahitaji. Kwa mambo atazidi kuwa bulbul. Naamini mpaka tunafika kwenye dirisha la Januari na tutakuwa tumecheza takriban mechi 3. Kwa hiyo tutakuwa bado tuna michezo mingi mkononi. Lolote linaweza likatokea mpaka tunaenda Mapinduzi linaweza kutokea mpaka tunaenda yani sana.
Lolote mpaka mena Mapinduzi kuna vitu mtakuwa vimebadilika sana.
Wewe ukiangalia takriban mechi ya 3 mabadiliko ni makubwa sana, tena makubwa, na hata ukizingatia leo hawajacheza kama walivyocheza na Wydad, lakini wangesema waangushe pira lile lililochezwa pale Morocco, hapa mtu angekula 10, 8.
Umeona jenerali leo?
General nimemuona, nafikiri alikuwa hajapata muda mrefu nafasi ya kuanza. Leo hii ameweza kuanza. Sasa hivi amekuwa ni kama mtu ambaye anauona mchezo, mwisho wa siku anaenda anaingia, anaenda kufanya mwalimu alichomuelekeza. Lakini leo ameanza, hakuwa kwenye fomu iliyokuwa bora sana. Nafikiri bado hajawa fiti vile kama alivyozoea kawaida, alivyokuwa top Scorer ile msimu uliopita. Kwa bado hajarudi kwenye ule ufiti wake, lakini mdogo mdogo ni mchezaji ambaye anatengeneza, akipata nafasi anatengeneza, lakini mwisho wa siku mpira unachezwa na watu 11, sio general peke yake. Muunganiko ule wa kikosi unavyokuwa mzuri, na hata mastriker mbele wanaweza kuziona nyavu kiwepesi sana. Sasa hivi tutaambia striker wajui hawajui, lakini ni kwamba hapa nyuma tulipoteza fitness na tulipoteza ile confidence kabisa, ikawa wachezaji yani unaona wanachofanya kama akieleweki. Mwisho wa siku sasa hivi kinaanza kueleweka, hata na wao pia tutaanza kuwaelewa.
Naambiaje Wydad wanakuja kutana na Simba hii ambayo ilimuonyesha kitu pale Marrakesh Morocco.
Yaani nawaambia Wydad wajipange vizuri kwa sababu ile mechi yetu dhidi ya Wydad ile ni fainali. Hilo hakuna la kupingwa. Ile ni fainali, tuna pointi 2, Wydad ana 3, Jwaneng ana 4, anafuata top scorer wetu wa mbele huko.
Anaongoza ni ASEC Mimosa alama 7.
Anaongoza ASEC Mimosa. Mwisho wa siku lazima tutengeneze pointi 3 kwa ajili ya kujiweka hapo mbele vizuri. Tuna michezo mitatu mkononi imesalia. Mechi ya Jumanne ni mechi ya fainali. Tukipata pointi 3 tutazitafuta pointi zingine ngapi? Pointi zingine 4 tu. Nafikiri tutakuwa tushafuzu. Hakuna kitakachoharibika. Na mpaka tunafika kwenye mechi ya ASEC ya mwisho, pira la Benchikha ili wachezaji watakuwa wanateleza kama kambale yani.
Yaani wakirudi hapa ndani itakuwa
Yeah, wewe mwenyewe utaona kwanza pira la Jumanne. Yaani ile pira la Jumanne litaashiria kitu fulani kwamba hii Simba hii ya Benchikha ni mechi anaenda, na itakuwa ni mechi ya 4 Jumanne nafikiri. Mechi ya 4. Anaenda kwenye mechi ya 4 na anashinda magoli ya kutosha na kutengeneza nafasi ambazo hakuna mwana Simba ataamini kwamba hii Simba ilikuwa na matatizo madogo tu ambayo ilikuwa inahitaji mtu mwenye umakini na mwenye akili. Benchikha ana akili. Akisimama pale mimi mwenyewe ananishtua pale akisema
unashtuka, unaogopa.